Tisiparom Yambala.
Hello, habari. Jina langu naitwa Joseph Mayuni, mwanahistoria yako nguli wa masuala mbalimbali ya Kiafrika na yenye kuhusu pia ulimwengu huu katika hasa nyanja mbalimbali za masuala ya kihistoria. Na leo hii nilikuwa napenda tujadiliane mada nzito sana juu ya watu ambao wamechangia katika kuendelea katika dini ya Rastafari. Unajua, katika harakati za kumtambua Mungu hali juu, muumbaji wa kila kitu wa mbingu na dunia, tuna namna nyingi sana za kumwabudu, na moja ya vitu ambavyo tunavitumia au moja ya nyenzo ambavyo au moja ya vitu ambavyo vinatufanya sisi tuungane katika kumwabudu Mungu mkuu ni kupitia dini. Kuna dini nyingi sana kwa ulimwenguni, dini nyingi sana zilizo maarufu na zisizo maarufu. Zilizo maarufu tuna Ukristo, tuna Uislamu, tuna Ubudha, tuna Uhindu, na lakini pia tuna dini ambayo inaitwa Rastafarian. Leo hii tunataka tujadili watu ambao wamechangia katika kuendelea kwa dini hii ya Rastafarian. Historia ya dini hii inaanzia mwaka 1930, ambapo Waafrika walikuwa hawapendi kuunga mkono Kristo, Waafrika walikuwa hawapendi kuunga mkono Uislamu. Lakini hapa historia ya dini hii inaanzia huko nchini Jamaica au kisiwani cha Jamaica, ambako huko kuna baadhi ya Waafrika waliweza kuchukuliwa utumwa na kupelekwa, lakini baadaye akagundua kuna namna ambao wanaweza wakafanya na kujikomboa katika minyororo ya Ukristo au katika minyororo ya ukoloni. Kwao wanaamini kwamba ukoloni ni Ukristo na Ukristo ni ukoloni, na hivyo kuna namna mbalimbali za kujikwamua kutoka katika mikono hiyo ya ukoloni au kutoka mikononi ya Ukristo. Na moja ya mbinu ambayo walitumia ilikuwa ni kuanzisha dini yao mpya inayofahamika kama Rastafarian. Na mtu wa kwanza kabisa kuweza kuleta mchango katika dini ya Rastafarian huyu tunamtambua ni Marcus Garvey, Mesia au Masia Marcus Garvey. Huyu ni mmoja wa mtu ambaye ameleta mchango mkubwa sana katika maendeleo au katika kuibua falsafa na imani ya dini ya Rastafarian. Yeye alizaliwa mwaka 1887 na kufariki mwaka 1940. Huyu kiasilia yeye anatokea Jamaica, lakini mara nyingi harakati zake za maisha zilianzia huko mjini New York nchini Marekani. Lakini mnamo mwaka 1930 bwana huyu aliweza kurudi maeneo ya Jamaica ili kuweza kuendeleza zile harakati zake za Black Movement au Pan Africanism. Yeye akiwa kwenye taasisi yake ya Universal Negro Improvement Association UNIA aliweza kuanzisha harakati zake katika kisiwa cha Jamaica, na huko aliweza kuungwa mkono na baadhi ya Afrika ambao walikuwa wameshachoka na harakati, walikuwa wameshachoka manyanyaso ya ukoloni, walikuwa wameshachoka manyanyaso ya mikono ya utumwa, na hivyo ujio wa Marcus Garvey katika kisiwa cha Jamaica mnamo mwaka 1930 ndicho kiliweza kuwafungua macho baadhi ya Wajamaika na kuweza kuunga mkono harakati za Rastafarian. Yeye kwenye falsafa zake aliweza kusisitiza ya kwamba Waafrika wanaweza wakajikomboa na wakawa huru, na njia mojawapo ya Waafrika kuwa huru ni kujitambua na kuwa na kitu ambacho wao kitawatambulisha. Na moja ya nukuu yake ambayo inaweza kutambulika ni kwamba jamii inayoishi bila kujua utamaduni wao na historia yao ni sawa sana mti usiokuwa na mizizi. Hii ni moja ya falsafa ambayo iliweza kuwainua sana Marastafari, na wengi waliweza kuamini kwamba uwepo wao pale katika kisiwa cha Jamaica ilikuwa ni utumwani. Jamaica sio kwao, Jamaica sio nyumbani. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Afrika. Kwa hiyo kama hatuwezi kujua historia ya Afrika, hatuwezi kuwa huru. Lakini pia Marcus Garvey aliweza kuanzisha machapisho mbalimbali ambayo yaliweza kuwaamsha wa Afrika. Moja machapisho hayo ni yanayokumbuka ni kwanza kuna Negro World ambayo yaliweza kuchapishwa mwaka 1931, lakini pia tuna The Black Man. Hii Negro World iliweza kuchapishwa huko nchini Marekani, mjini New York, lakini hii ya Black Man ilikuwa iliweza kuchapishwa huko mjini Kingston, Jamaica. Kwa hiyo ukiangalia magazeti haya mawili yalikuwa yana idea au yalikuwa yana mawazo ambayo yalikuwa yanahitaji wa Afrika walioko Jamaica kuweza kufanya mwamko, na mwamko ambao wanataka kufanya hapa ni kumtambua Haile Selassie kuwa wao ndio Mungu wao, na ukombozi wa Afrika unaweza ukafanyika kupitia Waafrika wenyewe, na Haile Selassie ndio Mungu ambaye anaishi, ambaye anaweza kuwakomboa wa Afrika. Lakini pia Marcus Garvey aliweza kuandika tafsiria yake ambayo ilifahamika kama The Coronation of an Black King. Hapa alikuwa akimzungumzia Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia na kumtambua kwamba huyu ndio Mungu wa Marasta. Mtu mwingine ambaye tunamtambua katika harakati hizi za kuanzisha falsafa na imani ya dini ya Rastafari anaitwa Leonard Howell. Yeye huyu aliweza kuzaliwa mwaka 1898 na kufariki mwaka 1981. Mwanaharakati huyu alizaliwa katika mji wa Jamaica na kukulia hapa, lakini baadaye aliweza kwenda maeneo ya Marekani huko New York na kuishi, na mnamo mwaka 1936 bwana huyu aliweza kurudi nchini Jamaica na katika harakati zake za ukombozi wa Afrika, hasa katika kuegemea imani na falsafa za dini ya Rastafarian. Mtu huyu anakumbukwa katika dini ya Rastafarian kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, aliweza ndio Mwafrika wa kwanza au ndio mwanaharakati wa kwanza kuweza kuhubiri imani na falsafa za Rastafarian na kumtambua ya kwamba katika bara la Afrika yupo Mungu anayeishi, yeye ni Haile Selassie. Lakini pia Leonard Howell aliweza kufanikiwa kuanzisha kijiji cha Marasta au kijiji cha Waafrika walikuwa wakiishi katika nchi ya Jamaica hapo katika mji wa Kingston, ambapo hii ilikuwa mwaka 1944 ambapo Leonard Howell aliweza kufanikiwa kuanzisha mashamba mbalimbali ambayo yaliweza kuwasaidia Waafrika hapo nchini Jamaica. Kwa maana ilikuwa vigumu sana Waafrika kuanzisha harakati, katika nchi ya Jamaica ikiwa bado wanategemea misaada kutoka katika mikono ya wazungu. Na hivyo ili kuweza kujikwamua, basi Leonard Howell aliweza kuanzisha mashamba au kijiji kilichofahamika kama Pinnacle, na huko Rastafarian waliweza kujipatia kila aina ya kitu ambacho wao walikuwa wakikihitaji. Hapo ndipo watu walipoanza kupata elimu juu ya kutambua falsafa na imani ya dini ya Marasta. Lakini pia ndugu huyu Leonard Howell hakuishia hapo, aliweza kutoa baadhi ya majarida yake na machapisho. Na mnamo mwaka 1933 bwana huyu aliweza kupublish kitabu au article kilichofahamika kwamba Redemption Grand, masuala ya ukombozi, kwamba kitabu hichi kilikuwa au article hii au makala hii ilikuwa ina malengo ya kuweza kuamsha harakati za ukombozi katika nchi ya Jamaica, hususan katika kuwakomboa marasta katika minyororo ya utumwa, katika minyororo ya ukoloni. Lakini haikuishia hapo. Leonard Howell pia anatambulika kwa kuanzisha taasisi yake iliyofahamika kwamba ESS, Ethiopian Salvation Society. Hii ilikuwa mnamo mwaka 1939 ambapo yeye aliweza kuanzisha taasisi ambayo iliweza kuwakusanya Waafrika wote katika swala zima la kujikomboa kupitia imani na falsafa ya Rasta. Mtu wetu wa tatu ambao tunaweza kumzungumzia katika harakati za dini ya Rastafarian ambaye ndio mzizi mkuu katika imani na falsafa katika dini ya Rastafarian, hapa tunamzungumzia Mfalme Haile Selassie Rastafari, Jah Rastafari. Yeye alizaliwa mwaka 1892 na kufariki mwaka 1975. Hayo yalikuwa machache, lakini katika upande wa harakati za dini ya Rastafarian, huyu ndio Mungu tunayemzungumzia. Tunamzungumzia Mungu wa Marasta, ndio huyu. Huyu ndio Mungu ambaye amezungumziwa na wanaharakati kama kina Marcus Garvey, wanaharakati kama kina Leonard Howell. Tunasema kabisa ukombozi wa Afrika utafanyika katika bara la Afrika na yuko Mungu anayeishi anayefahamika kama Jah Rastafari au Haile Selassie. Huyu kihistoria ana vinasaba au anaungana katika historia ya Mfalme Suleiman pamoja na Malkia wa Sheba. Katika imani ya Marasta wanamtambua kwamba huyu ndiyo mfalme, huyu ndiyo Mungu wao anayeishi, huyu ndiye mkombozi, ambako pamoja na kwamba dini ya Rastafarian imeanzia kwa nchi Jamaica, lakini bado walikuwa wanamtambua kwamba Marasta peke yao hawawezi kukombolewa bila kufika katika nchi ya Ethiopia, nchi ya ahadi. Kwa Marastafarian, Ethiopia ndiyo nchi ya ahadi. Na mnamo mwaka 1967 Mfalme Haile Selassie aliweza kufika katika nchi ya Jamaica na kupokewa na umati wa watu usiohesabika. Na hii ndiyo kadhirisha kwamba huyu ndiye Mungu wa Marasta, huyu ndiye mkombozi wa Afrika, huyu ndiye Mungu anayeishi. Mchango wake katika kuendeleza dini ya Rastafarian ni kutokana na mafundisho yale ambayo yeye alikuwa akiyatoa. Mafundisho ni mengi sana. Kikubwa zaidi alikuwa akihubiri umoja miongoni mwa Afrika. Na ndio maana makao makuu ya Umoja wa Afrika upo pale Addis Ababa. Hii ni ishara ya kwamba hapo ndipo Mungu anayeishi wa Afrika alipokuwepo. Na wa mwisho kabisa tutamzungumzia hapa ni Bob Marley, mwanamuziki wetu wa muziki wa reggae. Huyu tunamuita Bob Marley, mfalme wa reggae. Huyu tunamtambua kwa baadhi ya vibao vyake ambavyo vinaweza kufundisha kama vile Africa United, Buffalo Soldier, One Love. Kwa hiyo ni nyimbo nyingi sana ambazo yeye amekuwa akiziimba zikisisitiza umoja kwa Afrika. Mchango wake yeye unakuja pale katika kukuza muziki wa reggae.
Mziki wa reggae ulikuwa ni moja ya matunda ya kukua na kuendelea kwa imani ya falsafa, kwa maana reggae ni moja ya sehemu katika ibada ya dini ya Marasta. Nafikiri kwa ujumla tumeweza kuelewa kwa namna gani watu hao wameweza kutoa mchango wao katika kukuza na kuendeleza imani ya dini ya Rastafarian. Hapa tulimzungumzia Marcus Garvey, hapa tulizungumzia Leonard Howell, hapa tumzungumzia Mfalme Haile Selassie na mwisho tukamzungumzia hayati Bob Marley. Huyu ni mwanamuziki wa reggae. Huyu ulikuwa nami mwanahistoria wako Joseph Mayuni kutoka.